Yeah, hello, what's up guys, inakuwaje hapa ndugu yenu Byax Pictures kwa Mr. Visionary kwenye VD Media, na leo tena kwenye kipindi chako cha Dzaleka Revolution tunakuletea msanii legend Djemira ambaye tutakwenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na career yake na mziki wake wa Bamba Kope ambao unasumbua mtandaoni, ukipita huko na huko ni Bamba Kope. Yeah, inakuwaje brother?
Kunyama.
Salama.
Poze poze.
Yeah, nashukuru kwanza kuitika wito wetu kaka.
Yeah, so unajua tena tutakatala VD Media naita ni simu moja tu tunakuya.
Ah, shukran sana, shukran sana.
Hatuwezi katala. Asante sana, asante.
Kwanza inakuwaje brother?
Ah, poa poa sana, tunashukuru Mungu anasaidia.
Bro, umetokea kinyama yani za kilegend yani.
So unajua tena, unajua tena, unajua.
Cameraman, shusha shusha kwanza, shusha mambo tuone.
Yeah.
Yeah.
Yo yo.
Yeah.
Nasema Magedi. Yo.
Yeah. Vipi kwanza najua ndo mara yako ya kwanza kuonekana kwenye kamera za VD Media, kwa hiyo unaweza ukajiintroduce kwa watu ili wapate kufahamu.
Yeah, kwa majina naitwa Djemira. Kwa wengi wananifahamu kama Djemira Classic, ila kwa sasa ni Magedi, Mr Electricity.
Okay.
Ukigusa kidogo tu circuit Bamba Kope. Yeah, pull up.
Yeah, hapo kwanza kubamba kope hapo ningependa kwanza tuanzie hapo hapo. Tunajua ni muda mrefu umekaa kimya, almost mwaka na vitu hivi umekaa kimya, hujaachia track yoyote ile na ukaamua kurudi na Bamba Kope. Why Bamba Kope?
Yeah, unaona kwanza kitu ya kwanza nilipenda nikuwe source ya inspiration ku ba jeune parce que ba jeune ba mingi yuko tu banaikala chini hawapendi kufanya kazi, so nikaona kusema tukie na kitu kitakuwa ni kia mzuri, acha tukie tuencourager ba jeune barudie mu makazi, batumike, baache tu vitu ya kupendeza, batafute ma opportunité juu ma opportunité ni za mingi sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na tokea Bamba Kope itoke audio na video kwa mpigo, mapokezi yamekuwa aje kwa upande wako unavyoona?
Yeah, siwezi sema mbaya na vraiment nashukuru juu unaona demo gisi nilikuwa naikala miaka ya mingi kimya, sitoshe muziki na ndio vile fan base yangu ilikuwa iko na shuka, ilikuwa iko na shuka, YouTube yangu hai fonctionner, mais vraiment siwezi kudandaula, ndio nasema bacho siwezi dandaula juu vraiment niko naona mapokezi iko ya bien, niko napata ma commentaire inbox, ma appel za Congo, ma appel za États-Unis, Canada, Australie, vraiment watu biko na féliciter sana, kwa vraiment boreko tokos
Iko na shuka. Yeah. Yeah. Au uzi reclame. Yeah. Yeah, na video kabisa kwanza Kandi apewe maua yake kabisa kwa sababu ni video ya kiutu uzima sana ile.
ya kaua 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 sana.
Yeah, of course, of course. Yeah, na kwanza hapo hapo kwanza kwenye Bamba Kope tunaona ni style mpya hii. Tukisema kwanza kwa hapa Dzaleka, naweza nikasema kwanza labda wewe ndo wa kwanza kwenye zile style. Kwanza ilikuwaje kwanza mpaka ufikirie ile style ya ule wimbo ule, kwa sababu zile ni nyimbo ambazo tunazoea sana sana kwa watu wa Kongo kule kusikia. Wewe imekuinspire je mpaka uamue kuja na ile ngoma?
Unajua mi kitu kile mimi nasema kama napenda nikuwe na originality, yani nikuwe mie, nikuwe mtu ukinisikia unasema this guy is from somewhere. Maana mtu ukinisikia tu unasema this is a Congolese.
Okay.
Ndio maana unaona mara mingi napenda ku introduce my sound.
Yeah.
Ukirudia ku so bitu sawa, ukirudia zamani so bitu sawa, ukirudia kulutuku, ukienda ukisikia njo bale na mpaka ukisikia hii Bamba Kope. Donc ni sound zenye mimi nakwaka niko na introduce mu game.
Okay.
Napenda ku introduce vitu vya mupya. Ndio mimi nakwaka naona vraiment bo tusifanye sisi vitu vinafanana fanana.
Yeah. Yaani ukue kwanza na mji wako wewe kama Djemira.
Ya unakuwa unique, unakuwa unique, unakuwa unique.
Yeah, of course.
Juu niongeze kidogo, juu unaona fan base yetu inakuwa na besoin bako na ba artiste wanafaka ile wanasikiaka nje.
Yeah.
Basi kwetu wanavisikia tu nje wakati hapa wanavikosa, wakati tuko na basanii wanaweza vifanya. Yeah.
Okay. Na kuna baadhi ya interview ambayo nimeona umefanya na Braza Mjanja kutoka Safisha TV pale.
Yeah.
Ulituambia kwanza kama round hii au mwaka huu at least ikifika Desemba tuwe na zimoja ngoma mbili au tatu au tatu nne hivi kama sijakosea. Na ukatuambia kama pale kuna kuja Roho Mubaya, eh?
Yeah.
Nishachoka.
Yeah.
Hizo tuzitegemee lini? Itakuwa ni baada ya mwezi au baada ya muda gani?
Bo kitu ya kwanza mimi naweza promettre sasa. Unaona hii interview iko naisha na mimi naenda studio.
Okay.
Hii interview inaisha mimi naenda studio.
Okay.
So kuko nishachoka ni kazi yenye isha niko nayo.
Yeah.
Romo ba ni kazi yenye iko studio iko kwa Jayo, almost done. Na hapa niko nataka niende tengeneza ingine nyimbo na niko na nyimbo zingine zenye deja niko nazo, lakini zile nyimbo kisi ningeza zi annonce bo inaweza ikatokea kukakia kitu kingine kitakuwa ni kia mzuri sana kushinda zile, nimesema no, acha kwa tu drop hizi, lakini promettre oh sorry, promesse ni ile ile, vraiment promesse ni ile ile kingali pale pale ke mpaka tufike mu December tutakuwa tuko na zingine ngoma ziziko natoka, na mimi na ba promettre ke mwezi kesho kutakuwa challenge ya mopi.
Yeah. Okay. Yeah. Promise. Yeah. Okay. Okay, na je, nani itakuwa ni hii style kama hii ya Bamba Kope au itakuwa ni style nyingine mpya? Wewe mzee wa kuintroduce ma style.
Yeah. Hapa kitu kingine naweza sema Siyajua, lakini inaweza kuwa style ya mupya ama inaweza kuwa tena sahihi.
Okay. Okay, au unaweza kurudi kwa style za zamani.
Juma zile nyimbo zenye nishafanya ni mastaili zote za mupya zenye hazifanyiwake huko. So inaweza kuwa ni style ya mupya ama inaweza kuwa ni ndio kitu mimi naweza sema.
Yeah. Na kabla Djemira hujaachia hii Bamba Kope hapa, tunajua kwanza kama ulikuwa uko kimya, lakini inasemekana kuwa kilichokufanya uwe kimya ni masuala ya ndoa, umechukua mke nini, mambo kama hayo. Je, kuna ukweli kati ya hayo maneno?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yaani kiufupi ni mke ndo alikufanya utulie kwanza.
Yeah, famille, unaona mambo ya famille ina wakati mtu unajiengager huko vitu vingine vyenye unapasha urégler vikuwe bien, kisha njoo angalie miziki juu miziki inabeba muda mingi.
Yeah.
So ukishasema ke famille na miziki yote unaibeba fasi moja, ifo kwanza una régler vima vinakuwa bien, kisha njoo tena unarudia kujua miziki hiyo yenye iko tu.
Yeah. Unaviunga.
Juu nikijifocaliser na miziki sana ndaribisha famille. Sasa c'était bien famille ikuwe bien, kisha njoo miziki turudie tena.
Okay. Ndio uendelee sasa na mingine.
Yeah.
Yeah. Ah, inaeleweka. Kwanza pongezi sana kwa hilo ndugu yangu.
Asante, asante.
Yeah. Na tukiachana kwanza na Bamba Cop, kwanza tukiongelea kuhusu na zingine kazi zako, kuna jambo ambalo mimi limenishangaza kipindi napita kwenye YouTube channel yako. Kuna album moja ambayo tumeona pale, Days on Repeat ya Dor.
Yeah.
Ile album kweli inaandikwa pale album, but kuna tu ngoma mbili ambazo nimeona kwenye YouTube. Hiyo ilikuwaje hiyo project hiyo?
Unajua hiyo project na nilifanya launch, ukienda Instagram utakutana na mapicha, Facebook, Twitter utakutana na mapicha. Sasa wakati nafanya hiyo project tukafanya launch, tukapenda tutie album iende global, tuitie kwa fasi yote. Sasa unakutana hapa Dzaleka tulikuwa tuko na challenge ya kusema nyimbo zitaenda Spotify, zitaenda Boomplay, zitaenda ile ma Apple Music.
Yeah.
So nyimbo nikakuwa nikazitia kwanza ku Audiomack, nyimbo album yote kwa ku Audiomack, nikasema ndakie pandisha YouTube baadaye.
Okay.
Sasa kipindi muda ilinde na kokota nini mpaka sijui nilitokeaka tu nikasikia uvivu ya kuzipandisha zile nyimbo YouTube.
Yeah.
Ndio kitu kingine nasema ni uzembe tu.
Ndio zikabaki hivyo.
Ni uzembe, hakuna kitu kingine, ni uzembe.
Okay. Je, huo uzembe hatutauona tena kwenye kazi zinazofuata?
Hapana, hapana.
Sasa umejipanga upya yani.
Yeah.
Yaani kiufupi kuna userious kazini kwa sasa.
Yeah, kuna userious sana na lakini zile ngoma ndazitia tu YouTube, ndazitia.
Okay. Oga?
Kama sizitia YouTube ndazitia fasi zingine.
Ah? Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee tuone Days on Repeat kwenye YouTube au platform zingine.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo ila kwa sasa kwa mwenye anapenda kuzisikiliza ni Audiomack.
Audiomack. Yeah.
Ah, okay, asante sana. Na kuna jambo lingine kwanza ambalo tungependa kuliongelea. Kuna kwenye kupiga piga story uliwahi kusema kwamba kuna mtu anaitwa kama ni Jebales aliwahi kuharibishia wengi career hapa Dzaleka. Hilo nahisi umeongea na Braza Mjanja hiyo. Ya umesema kama Jebales, yani umegusia tu kwa kupita hivi, lakini mimi kama imenigusa.
Yeah.
Jebales amewaharibia wengi career hapa Dzaleka. Ilikuwaje hiyo kwanza kwa urefu zaidi?
Yeah, unaona Jebalis ni ndugu, Jebalis ni famille na mi nadhani wakati alitukamataka alikuwa iko na malengo peut-être ya bien, alitakaka mbo asupport viana vya mukan kutia makuta yake atie nini, lakini sio nini ilitokeaka, tukabaniwa sana, hakuna kitu kilikuwa kinaendelea, so tukakuwa obligé ke miaka 2 hakuna kitu tunafanya, hakuna nyimbo, hakuna nini, hakuna nini, hakuna maendeleo.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Tukaamua tu tuviache tu, tuviache.
Okay.
Lakini
Na kipindi yeye alikuja kwanza, ilikuwa ni malengo gani ambayo alifikisha kwenu kusema eti mimi nawachukua kwa sababu ya hiki na hiki na hiki? Alisema nini kwenu?
Lengo yake ilikuwa wakati anatoka Marekani, alikuwa kwanza Marekani, akatuambia mimi nakuya nataka niwasign, nibarahisishie kufanya makolabo, nibarahisishie kupata video kali, nibarahisishie kuwafikia, yani kutufikisha mbali ya kupiga hatua, lakini mvile vyote hakuna kitu kilifanyikaka.
Yeah. Yeah, yani kupiga hatua.
So wakati tulikia lamuka tukasema tuko tunapoteza muda, Bakandi, ba Fis Pro, tulikuwa ba mingi, ba Manvi, J Estra, Clara, Mayuka na wengine.
Okay. Okay.
So wakati tulilamuka tukasema hapana, tuko tunapoteza muda. Na nayo iko parmi sababu zilitumaka career yangu na
Inatulia kwanza au inapiga pause.
yeah.
Okay. Yeah, basi tukiachana nayo yote, kuna jambo lingine kwanza ambalo tungependa tusikie kwako ni kuhusiana na Q Awards. Tuliona ilikuwa ni miaka miwili mfululizo ambao Q Awards imewika na kweli ilikuwa ikileta hamasa fulani au ilikuwa ikichangamsha game ya Dzaleka, but kwa mwaka uliopita hapa tumeona kimya kimetanda. Hiyo unaweza ukaielezeaje?
Kiukweli mimi najua Q Award ni chachu, Q Award ni inafanyaka batu watumike sana, na tuko tunapambana sana kuona jinsi tunaweza pata makuta Juu tatizo inatuma Q Award haiko ni makuta.
Yeah. Okay.
Hatupendi tufanye vile vile tulikuwa nafanya ile miaka 2 inapita. Tunapenda Q Award ikuwe na standard ya bien sawa sawa na muziki zilizo zinatoka. Yaani mtu ukiona Q Award unaona hii ni event, hii ni award. Ukitoka ta pale usitoke tu na award tu, uende na ile quelque chose yenye unaweza enda ulipe hata nyimbo moya, ulipe nyimbo moya, uuze kiato, something like that.
Motivation tuseme hivyo. Yeah. Okay.
Lakini Q Award tuko process takuya tu.
Okay. Na ni mabadiliko gani makubwa ambayo tunaweza tukategemea kwa Q Award ya sasa ya tofauti na miaka 2 ya nyuma?
Ya njoo ile mimi nasema motivation kutakuwa tuko tunapenda kukua makuta ya bien, tuko tunapenda event ikue event ya award, isikuwe show.
Okay.
Njoo vitu vyetu tuko tunapenda tubadilishe.
Okay, na wewe kama vile mkurugenzi wa Q Awards unajipangaje ili kukamilisha hilo jambo?
Tuko tunatafuta ba sponsor. Tungali tunatafuta ba Yeah.
Yaani ba sponsor ndo jambo ambalo linasumbua. Okay, na ni kwa njia gani ambayo mnaweza au mmeplani kupata wa sponsor kutokana na hilo swala?
Yeah, tukingali tunalifanyia haki mimi na timu, na siwezi kusema chochote kuhusu ile, lakini tungali tunafanya, tungali tunatumika chini.
Okay. Basi ya jambo la mwisho ambalo kwanza tungependa tusikie kwako wewe kama vile legend ni kuhusiana na industry ya hapa kamili kwetu Dzaleka. Wewe kama vile msanii tena mkurugenzi wa Q Awards, ningependa kwanza nisikie kwako, unahisi sanaa ya Dzaleka kwa ujumla ikiwemo mziki nini mambo yote, unahisi tunakwama wapi? Ikiwemo mamedia nini, unahisi tunakwama wapi?
Sanaa ya Dzaleka, mimi kitu kingine naweza sema kwetu tunakwama ni fan base yetu tu.
Okay.
Mimi nadhani tukingana na kazi ya kabambi sana ya kufanya ya kumobilize batu yetu bazaleka na batu yetu wako nje walitokaka hapa, tuwamobilize na sie basanii na media na badau, yani kila mtu tukishimama sie wote fasi moya, sa mtu mumoya, tutainua game yetu na tutarudia pale kwa tulikuwaka. Juu pour le moment vraiment game inashuka sana, na hii yote ni juu ya kusema nini, tunakosa support. Na tukipata hii support ni ya kutoka kwenu mwako nafuata hii video sagisi mtu mwoko Dzaleka na mtu mwenye uliendaka nje, mnatusaidia kusupport kimawazo na pesa, isikuwe tu big up, big up.
Yeah. Yani iwe pia hata kukosoa nini kwa maoni hata kwa pesa.
Yeah. Ndio.
Okay. Na sisi ambao tunafanya sanaa, kama nasema sisi, naongelea sisi kama vile watangazaji wa kina media na nyinyi kama vile wasanii, je, hakuna sehemu ambayo tunakwama?
Wasanii nadhani sasa hivi tumeshajitambua, na mimi nadhani media nao yuko wanafanya kazi yao bien.
Okay.
Juu unaona mbele miziki yetu ilikuwa ishaharibika sana, lakini kwa sasa tuko tunafanya miziki yenye ya qualité, miziki yenye inaweza enda fasi yote itapigiwa na mtu anasema yeah, hapa tu wanatumika sana. Haiko tena ile miziki ya kitoto. Ukiangalia miziki ni miziki yenye vraiment iko na level. Mimi nawaza njoko tulikuwa tunaharibi, tulikuwa tunakosa kitu kidogo.
Okay.
Ile tulikuwa relax, atuangalie tuko tunafanya melody, atufanye muziki yenye inaendana na dunia.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa ni kitu tu cha muda, tutarekebisha vizuri zaidi.
Ya support tu. Unaona tukipata support ya bien sawa sawa na ya watu wengine wanapataka, muziki yetu itakuwa ku level nyingine. Juu tuko na muziki ya bien, tuko na kila kitu.
Okay. Yeah.
Hakuna kitu tunakosa.
Okay, tunashukuru kwanza kwa muda wako ambao ulikuwa nasi. Basi unaweza ukaachia neno la mwisho kwa watu ambao walikutizama since mwanzo mpaka hivi.
Asante. Bo, mi kitu yangu ya mwisho mimi naweza sema guys, video iko YouTube. Ukienda tu YouTube unaandika Djemira Magezi, video utaipata pale. Tulijikaza sana tukafanya video iko ya standard gisi mulipenda, mulikuwa mnalalamika Dzaleka hatuko tunapata vitu vyenye ni vya level international. Tulifanya video ya bien, video iko mu niveau ya international. So uende YouTube usubscribe na utusaidie kupartager juu video yetu iende sana. Thank you. I love you.
Yeah, asante sana guys. Kwa hapa ilikuwa ni ndugu yenu Byax Pictures kwenye VD Media, tulikuwa tukipiga story na Djemira. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii ili upate zingine updates kutoka Dzaleka na kambi zingine ikiwemo Nyarugusu na Maratani. Kwa hiyo shout out kwa Arabino, shout out kwa Daniel Lion Benga, VD Media is us.